Mwenzetu huyu amekuwa akitutafuta kwa muda mrefu sana. Ila angavu hapa imemtinga chenga. Dakika ni 45 baada ya saa 5, ukipenda sita kasorobo, saa hizi ni za Afrika ya Mashariki. Msikilizaji, ndani ya kipindi Biashara na Ajira tunaye ndugu yetu Swaleh Osore ambaye ni Sharia Manager KCB Sahl, na tunajifundisha namna ya uwekezaji kwa njia ambayo ni ya halali kabisa. Mwenzetu ambaye alikuwa anatutafuta hapa kwa kishindo sana, naona tumempoteza kwa angavu, lakini Swaleh, mimi sina hii account.
Naam. Naam.
Sasa nataka unifanye nifungue hii account sasa hivi, yaani unanitongozaje haswa?
Umetumia jina ambalo lime
Nikutongoza huko pia.
Naam.
IQRA FM, halo.
Ahsan.
Halo.
Halo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Unajua jina kidogo ndio ina Umar Khalfan eh?
Naam, ni Umar Abud, mtu mzima Umar Abud.
Umar Abud.
Alfani mtoto mdogo sana yule.
Okay, sawa. Okay, sawa sawa, shukran. Sasa nipige kidogo, najua sasa hii huko live kwa kipindi sio?
Tuko huko live sasa kwa kipindi.
Tuko live.
Hebu nitoe, ilikuwa nataka kidogo, hebu nitoe kidogo hewani. Nitoe kidogo hewani, nitoe kidogo hewani.
Haya. Wacha tutatafutana baadaye, wacha tumalize hapa alafu tutafutane kwa makini ndio tuweze sasa nataka unitongoze Swaleh.
Naam. Naam. Takriban kwanza,
Kwa nini yani mimi nifungue Sahal?
kwa nini uje katika Sahl? Naam. Mambo ni mengi lakini nafikiri muda ni mchache.
Bwana wewe.
Kwanza kabisa ni ya kuwa katika Sahl Banking utakuwa umefanya miamala yako ya kibenki kuambatana na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mashaallah.
Hilo jambo ni muhimu sana kwa sababu leo katika dunia tunaishi, kesho sisi ni wasafiri, kesho tumeondoka, tunaenda kuulizwa vipi katika dunia, muda wetu tulimaliza vipi katika dunia, tuliwekeza vipi katika hali yetu ya kuwekeza, ima kama biashara zetu tulizifanya vipi zile biashara.
Sadaka.
Kwa hivyo hilo ni jambo muhimu ambalo kwa Muislamu lazima iwe muhimu ufahamu ya kuwa mimi leo mwanadamu, kesho nimeondoka, je, nenda vipi kumpata Mola wangu?
Ndio.
Je, nitamkutana naye hali ya kuwa ameniridhia ama hajaniridhia?
Muda wangu sana.
Hilo jambo muhimu sana. Jambo la pili pia vile vile katika KCB Bank tuko na matawi kote nchini. Kote nchini unaweza tupata, kote nchini utatupata, katika kila mji utapata tawi la KCB Bank. Vile vile pia tuko na wakala ambao ni agency, utawapata katika kila sehemu ambapo unataka ima ni kuweka pesa, kudeposit au kuweza kutoa zile fedha, pia unaweza ukapata.
Ndio.
Ama unataka bankers check utapata katika sehemu yoyote ambayo utakaribia, katika sehemu yoyote ambayo ni ya town au mji fulani utaweza kuwa mwenye kupata. Tatu, pia vile vile tuko na huduma nyingi sana. Ima unahitaji kununuliwa gari, unataka kupata gari jipya ambalo labda umelitamani kwa muda mrefu na Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia uko na mshahara au una mapato au kipato fulani ambacho unapata, ima ni mwisho wa mwezi, ima ni katika biashara yako.
Aha.
Sasa katika hili pia njoo katika Sahl Bank. Ima unahitaji nyumba, kuna wale ambao wanahitaji ima kujengewa nyumba au wanahitaji kununua nyumba tayari ishatengenezwa. Kama siku hizi tuko na affordable housing, tuko nayo katika benki pia. Unapohitaji kununua ile nyumba ambayo tayari ishatengenezwa, pia unaweza ukajiunga na sisi.
Ndio.
Au vile vile pia una mahitaji ambayo ni ya LC. Kuna wale wafanyabiashara wakubwa wanahitaji letter of credit, yani kuna zile ambazo anahitaji kuleta vifaa kutoka China hadi ya kuwa amekaa Kenya, yani au atoe vifaa vyake Turkey hali ya kuwa amekaa Kenya.
Ndio. Ndio.
Anaweza pia kufanya biashara na sisi ya kuwa anaweza kuwa ni mwenye kuweza kuagiza vifaa kutoka nje mpaka Kenya katika Sahl Bank.
Mpaka Kenya. Mimi nataka helikopta.
Naam, helikopta, karibu sana. Karibu sana.
IQRA FM, hello.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Oh, nilikuwa na swali.
Naam.
Ni Jamila Ngina kutoka Thika. Jamila, nauliza hiyo Sahl banking kama iko na diaspora banking.
Naam, Jamila. Aha.
Naam, tuko na diaspora banking, karibu sana. KCB Sahl Bank tuko na diaspora banking. Hata juzi, hata hivi tunavyozungumza hivi sasa tuko na wenzetu wako Ulaya. Kuna wale ambao wamerudi jana kutoka sehemu za Italy, Spain na UK.
No?
Wote tuko nao katika diaspora banking. Hata wenzetu waenda kuwatembelea katika nchi zao. Kwa hivyo jiunge na tawi letu na njoo uulize diaspora banking, tutakuwa ni mwenye kuhudumiwa.
Nadhani tumjibu tena manake alikuwa hajakata simu.
Unasikiza bado?
Naam, dada Jamila Ngina, tuko na Diaspora Banking. Karibu sana katika KCB Sahl Banking wako katika benki yetu. Ukija tutakuwa ni wenye kukuhudumia, ima uko katika Kenya au kuna wale ambao ndugu zako wako katika nchi za nje. Hasa tumekuwa hasa na mikutano rasmi na wale wafanyi kazi ambao wako katika nchi za Arabuni, wako katika nchi za Ughaibuni, UK, Amerika, hata Italy na China, wote tumekuwa mikutano nao. Kwa hivyo karibu sana dada yetu.
Kufafanua tu hapo kwa wale ambao labda wanataka hizi affordable housing ama kupata gari kwa mfano, ambayo umesema mtu kwa mfano ametamani gari for the longest time, ambapo wanataka gari hivi sasa, what are the requirements?
Naam. Naam. Wewe utamani gari gani lipi? Wewe utamani gari lipi?
Nani?
Na wewe?
Range Rover Vogue.
Range Rover Volvo. Naam. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwezeshe inshallah.
Amin, shukran.
Ina ya Rabbi.
Sahal Sahal wako hapa tayari. Sasa requirements ambazo labda mimi nina account na nyinyi, requirements gani nyinyi mtahitaji?
Asante. Naam. Taban, requirement ya kwanza uko na account tayari, manake ulikuja ukafungua na ID na PIN na mambo kama hayo yote ushatekeleza. Sasa hasa hapa umehitaji kununuliwa gari. Jambo la kwanza itaangaliwa, je, ile bei ya gari ni shilingi ngapi? Na la pili itaangaliwa, je, mapato yako, ile payslip kama uko nayo, je, kile kipato unakipata kwa payslip au unakipata katika biashara? Kwa hivyo itaangaliwa biashara yako, je, katika kila mwisho wa mwezi utaweza kulipa yale mahitaji ambayo mtakuwa mmekubaliana na benki. Na gari ni 10 million na labda na mshahara wangu ni 50,000. Kila mwezi labda unahitaji 60,000. Hapo nitakuwa siwezi kujimudu kuweza kulipa kwa gari kama kile. Kwa hivyo itategemea lile gari ambalo unalihitaji, je, ni kiwango kipi cha fedha ambacho kitanunua lile gari, ulete ile invoice. Pili ulete payslip yako, lazima iangaliwe, iambatane ya kuwa katika system tunapoweka tunaona kuwa huyu akipewa hili gari la milioni 10 kwa miaka 5 au kwa miaka 3 utakuwa ni mwenye kuweza kulipa vile ambavyo benki imetarajia.
Iambatane.
Kwa hivyo utaona kuwa ni lazima kwanza uone, je, hiki kiasi nikipewa kutafuna nitaweza kukitafuna nikimeze ama ni kikubwa? Kwa hivyo hapo itaangaliwa. Kwa hivyo katika payslip muhimu, sababu hii ndio source of repayment kama katika wale ambao ni wameajiriwa. Lakini katika wale ambao wafanya biashara itaangaliwa, je, katika akaunti yake vipi anapowekeza fedha zake au katika zile turnover zake ni vipi, ili katika kila mwezi awe ni mwenye kuweza kulipa. Hata katika shule kuna zile shule ambazo zinaweza kuja zikanunua buses. Basi za shule zinanunuliwa na hizi shule zitakuwa ni wenye kulipa termly, kila mwanzo wa term wanapolipa fees wanafunzi wao pia wanalipa katika Sahl Bank. Kwa hiyo unapata hawa watalipa katika term tatu kila mwaka, sababu zile fedha zao zinaingia baada ya miezi 3 au miezi 4 watoto wanapolipa ile karo ya shule. Kwa hivyo inawezekana. Kwa hivyo hizo requirements muhimu sana uzingatie sehemu ya kulipa na vile vile pia bei ya lile gari, je, utaweza kulimudu?
Dakika ni mbili tu peke yake imesalia.
Chache sana.
Kuna a very important question ambapo kwa mfano ni mumeninunulia hii nyumba, mmeninunulia hii gari kwa sababu ya labda ya ile payslip yangu, but kutokee mahali ambapo labda nimemisi kazi, kwa mfano nimepoteza hii kazi for one reason or another, what happens to such an individual?
Naam. Naam. Naam.
Nini itafanyika after that? Mta repossess ama what happens?
Kuna maelewano ambayo yatakuja. Hasa nimeona katika sehemu kama hizo zimetokea sana katika wakati wa COVID. Kuna wale ambao huja ima kazi imekatika au imesongeshwa, kuna atapewa muda. Kuna wale ambao atapewa muda ya kuwa siwezi kulipa kwa sababu moja au sababu nyingine.
Ndio.
Lakini anapofika katika sababu ya mwisho kabisa ya kuwa hili sina kazi tena na labda kwa sababu moja au sababu nyingine, basi hapo kuna wale ambao tuwaambia wanaelewana. Mathalan ameona Ramla siwezi kulipa ile gari, lakini wacha nimuuzie ile gari Abudi anipe zile fedha niweze kulipa benki, tumalizane na benki alafu tutaendelea kuwa na gari. Na kitu ambacho tunaambia raia ni, I mean, wateja wetu ni ya kuwa hatungependa tufike katika ile mahali pa auction, sababu katika auction kuna mambo mengi ambayo yanafanyika pale na huenda hata bei yake ikawa ni chache. Kwa hivyo katika sehemu za kuuza tunaambia wateja wetu ni muhimu sana, kama umeona kuwa umeshindwa, ima uje katika benki ueleze, upewe muda, upewe muhula ya kuwa niko na ugumu, lakini nitaweza kusahilisha baada ya muda kadhaa. Hiyo option iko. Na option ya pili, kama umesema kuwa sitaki kabisa, pia vile vile pia unaweza au ukaliuza na uweze kulipa fedha za benki. Asante.
Kumalizia tu, dakika ni moja.
Naam.
Summarize ile kabisa kabisa. Sasa kwa mfano mtu ni mfanyibiashara amewekeza na nyinyi miezi miwili mitatu, a spot business idea, anataka kufungua biashara fulani, lakini zile pesa hazitoshi, amekuja kwenyu. What is the process? Mtamfungulia hii biashara alafu kutakuwa na payment plan ama?
Lazima katika ile proposal ambayo ataleta, hiyo ni proposal ambayo italeta Maana, yani yeye tayari ishaangaliwa na katika huu imeangaliwa kuwa hii ni proposal ambayo ni muhimu ambayo itaweza kuleta natija baadaye. Kisha baadaye pia ataangaliwa, je, hasa katika hizi startup nyingi sana, benki nyingi hazipendi startups, maanake tayari hapa katika kununua tunataka tuangalie, je, hii biashara imefanya kazi, ndio tuweze kujua, je, tukiweka ndani tunaweza kupata nini. Lakini katika startup nyingi huwa benki nyingi hazipendi. Lakini katika KCB tuko na Tujiajiri program katika KCB Foundation, labda hawa katika huo foundation ndio tunakuwa wanaangalia, je, katika zile business ideas ambazo mtu ako nazo anafanyiwa training, alafu baadaye anaweza akapewa fedha za kuweza kuanza biashara. Lakini katika Sahal Banking kwanza tunakuja na ile biashara ambayo tayari iko inaendelea na vipi ambavyo utapewa ziada ya kuweza kujistawisha zaidi.
Ya kujiongeza.
Naam.
Neno ambalo msikilizaji atakumbuka, Alhamisi ya 22 Agosti tulikuwa naye ndugu yetu Swaleh Osore hapa kutoka Sahal Bank KCB.
Naam.
Neno gani tukukumbuke nalo?
Karibuni sana katika KCB Sahal Banking. Tutawapatia huduma ambazo zinaambatana na mafundisho ya sheria. Karibuni sana nyote, mkaribishwa wake kwa waume, wasiokuwa Waislamu na waliokuwa Waislamu, nyote mkaribishwa kwa huduma zetu. Karibuni sana.
Bila shaka kwa sababu Abud naona muda mfupi na kuna mengi pia ya kuweza kutuelimisha, itabidi yeye akitupatia fursa nyingine, bila shaka tumwalike hapa ndani ya studio ili aweze kumalizia haya, kwa sababu kuna wengi ambao wanapiga simu hivi sasa na tutaweza kulaumiwa baadaye.
Kuna mingi sana tupate na kuna simu nyingi sana hapa. By the way, tupatie hakika kwamba tutakupata tena, na siku hiyo sio sisi direct tutakupeleka tu kwa
Ni wewe tunakuacha.
Mtaniacha.
tunaanza na msikilizaji.
Inakuwa kama hutuba ya Jumaa.
Na msikilizaji.
Karibuni sana.
Yeye na msikilizaji.
Yeye na msikilizaji, question and answer.
Asante, karibuni sana. Wakati wote bora mtupe taarifa kwa wakati mwafaka, tutaweza kuwa ni wenye kupatikana biidhnillah.
Inshallah. Inshallah na sisi tutafanya bidii tuwapate, tuwatafute mapema ili tuweze kujua tuko na nyinyi hapa msikilizaji.
Inshallah. Asante.
Natumai tumetekeleza ahadi tuliyokuahidi juma zima ya kwamba siku ya leo katika biashara na ajira tutakuwa nao ndugu zetu kutoka Sahal Banking, na leo hii tumejumuika naye ndugu Swaleh Osore, na ndio hayo ambayo tumejaliwa kuwa nayo, lakini inshallah tutawatafuta tena ili tuweze kunufaika zaidi. Ndio mwisho wa kipindi Biashara na Ajira. Kwa niaba ya mwendani wangu Ramla Abdi, mimi nilikuwa wako mtu mzima Omar Aboud. Bye bye for now.
لا تأخذه سنة.